Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Hapa nimepatana na dawa ya Duale. And huyu kijana anazungumzia kitu ambacho angeongea kiongozi mwingine angeonekana mtu wa opposition, mtu ambaye hataki serikali na vitu kama hivyo. Lakini cha ajabu zaidi ni kwamba anachozungumzia ni kitu ambacho ashai kuzungumza Rigathi Gachagua kwa kipindi fulani, lakini mashambulizi yalikuwa mengi sana na Rigathi alikuwa anazungumzia huko Wajir na hizo sehemu zingine ambazo unakuta viongozi wao wanafanya vizuri sana huku mjini, unakuta Eastleigh na South C, South B kama sikosei, mamijengo ya magorofa za juu kabisa ndo zinapatikana huko, lakini fedha hizo ambazo zinatakiwa kutumika huko mashinani haziendi, zinasalia huko. Lakini unakuta tour inapotokea kama sasa hivi William ametembelea Wajir, ndo wanapanda ndege wanarudi huko, sio watu ambao wanakaa sana huko nyumbani. So hebu tusikilize, but again najua taongea, mtamsikiliza huyu kijana, lakini bado atasema oh, ametumwa. But again reality ni kwamba viongozi wa sehemu hizo za kama Garissa, sio Wajir na hizo sehemu zingine lazima wafanye kitu ambacho kinatakikana. So hebu mtazame na umsikilize vizuri kabisa huyu hapa kijana.
If Babu Owino can transform a constituency like Embakasi East, then what excuse do leaders with huge budgets in Northeastern have? Remember, these are people who spend billions of money going to Dubai at for sijui benchmarking programs. Si mkuje tu hapa hivi Embakasi East, hata fare mimi nitawalipia. Yes, I'll facilitate your transportation. And funny enough, these guys hata wakienda mara ngapi hiyo benchmarking wanasema there's no impact because zile development ambazo mnaongelelea hamjawahi fanya. Even zile barabara ambazo ziko Garissa, Mandera and Wajir zile za Moi era, there's no change at all. Na watu wengine watafikiri ati sasa hii ni PR. Cheki tu hapa hivi, acha nigeuze kamera. Hii ni constituency ambao watu wanaona maendeleo with their own eyes. Barabara zimejengwa, drainage iko sawa, community programs zinafanyika. And this is what leadership is supposed to look like. Ukitembea hapa unaona signs that tax ya mwananchi, ile ushuru mwananchi analipa inafanya kazi. Guys, our people deserve better. The people of Northeastern are hardworking people. They deserve dignity. They deserve accountability. They deserve to have leaders who fear God and respect the constitution.
Bas, na Duale maneno haya yakizungumzwa waga anakuja anakuwa mkali sana, kwa sababu wanaonaga ni kama wanaingililiwa na nini na vitu kama hivyo, lakini ukweli ni kwamba those people are heavily investing in Nairobi than where they are supposed to take that money ambao ni huko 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 vijijini. It's fine mtu unajua tena wanasiasa wetu hawa nadhani kwa Afrika hapa au nizungumzia Afrika Mashariki, wanasiasa wetu nadhani wanabaki wafanyikazi ambao wanalipwa pesa nyingi sana. Yes, so kwenye kuinvest ni sawa tu, unaweza ukainvest, there is no problem, lakini ina picha mbovu, ina picha mbaya sana kama tunaweza tukawa tuna invest mjini mjini, alafu kule mashinani, sehemu ambapo pia tunataka kufanya kazi inakuwa ni vigumu. Hata ukitoa sababu, nilimuonaga kuna siku nishai kumuonaga mtu mmoja kiongozi kutoka huko huko, sijui ndo wapi, sijui ilikuwa ni wapi, Mandera ama ni wapi huko, and jamaa alikuwa anasema unajua huko ni sehemu kubwa sana, ni sehemu kubwa sana kwa hata fedha ambazo zinatoka kwa serikali kuu kuja kwa county haziwezi kutosha, ama sio ambazo zinaingia kwenye constituency haiwezi kutosha. Lakini sasa hata ukiangalia major towns huko hazifanyi vizuri, yani when it comes to masuala ya development hazifanyi vizuri vile, sio kama tunaelewana. Unajua hata kama maeneo ni kubwa but kuna zile sehemu ambazo zinatakiwa kupambwa, yani zinakaa vizuri, shule hizi zinakaa vizuri, lakini sasa bado unaona muonekano wa shule, hata kama shule unakuta muonekano sio nzuri vile, yani sio mazingira mazuri hata ya shule na nini na vitu kama hivyo. Maana unakuta hata matokeo yakitoka ya mtihani huwezi ukawapata hata kwenye top sijui ngapi, ni ngumu sana. Wewe ushai kusikia eti shule fulani iko huko Wajir sijui, yani unafikiria, yani wao unawasikilizaga tu wakati sijui kuna drought sijui nini, ndo unaweza ukawasikiza ama oh, Wale wanaitwaje wale terrorists, sijui wamefanya nini, yani hapo ndo unaweza ukawasikiza. But ukiangalia hata kwenye ma documentaries hizi, kule maisha ni magumu sana, maisha ni magumu sana, and it's true. Kwanza huko ni mbali, hawapendi kukaa huko. Yani kuna changamoto nyingi, yani tuanze na insecurity, tuanze na masuala ya education, tuanze na masuala ya maji, twende wapi? Yani kuna vitu vingi sana ambavyo vinataka kushughulikiwa, lakini inakuwa ni vigumu sana, na hivyo vitu akina Rigathi wakiviongelelea inakuwa ni yeye mkabila wewe sijui nini. Sio hivyo. Rigathi Gachagua alikuwa anaongea vitu ambavyo vina make sense.
Mtoto hapa Kathiani anyimwe nafasi akiwa na 62 marks, mtoto mwingine atoke pahali ingine akiwa na 45 apewe. Na sisi hatuna shida na watu ya Northeastern kwa sababu wanapiga kelele ati wajae mashule hii. Tunasema hata Northeastern shule zijengwe, watoto ya Ukambani waende huko wajuane na wale wa Somali. We are saying kila mtu ajenge shule. Wale magavana na MPs ya Northeastern kwa jumla tangu devolution ikuje wamepata in excess of 1 trillion pesa ya devolution, equalization fund na ya CDF. Wamekataa kujenga mashule. Pesa hiyo yote wanapora, wanaenda kujenga mall Eastleigh, wanaenda kununua apartment Lavington, alafu wanapiga kelele ati watoto yao wakuje wasome hapa Machakos. Sisi naambia watu ya Northeastern, lazima tutetee nyinyi, kwa sababu mtatetewa na nani? Magovernors yenu, MPs yenu, senators yenu wanaishi Nairobi. Nilikuwa nikiwa deputy president nikitaka kwenda Mandera, governor, MPs wananiuliza uko na ndege? Nasema ndio, utubebe. Tunaenda na hawa, nikimaliza tutarudi na hawa. They stay here in Nairobi. Instead ya pesa ku develop Mandera and Wajir and Garissa, wana develop Eastleigh na South C. So watu ya Northeastern, Stephen Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, watatetewa na nani? Hawa watu wameshikana na Kasongo, pesa yote wameiba. Ukiona ile pesa imepelekwa Northeastern, uende huko, hakuna shule, hakuna hospitali, hakuna chochote. Wamechukua pesa wameenda kujenga South C na Eastleigh. Sisi kama viongozi wa Kenya ndio tutatetea watu ya Northeastern. We are calling for a special audit on how funds for devolution, equalization fund and CDF ile imepeanwa Northern Kenya imetumika vipi? Why are there no institutions? Why is there is no visible development despite the billions of shillings that have been allocated in those areas? Na unajua sasa, kwa sababu ni wezi na wanaogopa kushikwa, wanaenda kwa Kasongo wanasema two term. Unajua Kasongo ukisema two term, hata ukiwa mwizi anasema usishikwe. So it's up to the residents of Northeastern Kenya waanze kusema one term, ndio Kasongo apindue fikira zake. So we are going to speak for the people of Northeastern. Those children deserve good schools. They deserve good hospitals. They deserve roads. They deserve water. Mimi nikiongea wanasema mimi ni mkabila. Sasa hiyo Wasomali natetea, kwani hao ni Wakikuyu? Lazima watetewe because hawa watu wameumiza hiyo watu. So I want to ask the people of Northeastern Kenya, Riggy G is your great friend. When mlivamiwa na askari ya Somaliland, I talked about it, wakaondoka. Hii pesa yenu inaibiwa na magavana na ma MPs na masenata na ma MCA. I will be talking about it mpaka mpate haki yenu. You also are part of Kenya. And the 2010 constitution was very kind to the people of Northern Kenya. They had suffered a lot of marginalization for a very long time. The new constitution brought devolution to deal with that imbalance. Unfortunately, for 13 years, all that money has been taken by your leaders and invested in personal businesses in Eastleigh and South C. Somebody must talk to you, must talk for you. Na sisi tumejitolea kutetea nyinyi.
Ndiyo, sawa, hiyo devolution imeletwa, counties zipo, mgao upo, unatoka kwenye serikali kuu wanapelekewa. Sasa niambie, kwa muda ambao tumekuwa na devolution, ni vitu ngapi wao wamefanya na fedha hizo ambazo wamekuwa wakipata? Unanielewa? Hapo ndo kunakuwa na issue, na ndo maswali yakiletwa wanaona kama wanaingililiwa, wanashambuliwa na sio kitu kizuri. Unaona? So huko it's that time wazungumziwe pia, and I agree with Rigathi Gachagua kwamba It's that time na wao pia watetewe, kwa sababu kama mambo yakiendelea hivi and in fact before atetewe, I can say this comfortably, watu ambao wako huko na nyie mnatakiwa kuanza kuzungumza. Nadhani kuzungumza kwenu tukiongeza na kuzungumza kwetu na wanasiasa wengine ambao pia watakuwa wanajitolea kwa ajili ya kuisolve tatizo hili hapa, nadhani tunaweza tukaenda mbali sana kuliko kunyamaza tu na nini. Na nyie nini wa Kenya, na mwisho wa siku fedha zinakuja mpaka na huko. Si tu kwamba mkiambiwa nini jamaa ashakuwa mkali sana, si huyu ni MP ama ni nani ama kiongozi wa wapi huyu? Kwa wale ambao wanatoka huko wanaweza wakanisaidia, huyu ni wa wapi yeye alikuwa na hasira kiasi hiki?
Like to speak a few words in English and tell our Deputy President, Honorable Rigathi Gachagua, that he needs to self-reflect. He needs to self-reflect on his utterances and really examine whether his utterances are those that should come from somebody holding the second most powerful office in the land, attacking individual government officials like he did with Noordin Haji, and also becoming a crier, if I can put it that way, for a single community, his own community, believing in things that would only help those who he feels are the people close to him. Bwana Rigathi Gachagua, we are tired of your rhetoric. We are very tired of your rhetoric. It's unbecoming. It's unbecoming of a deputy president. Stop attacking government officials. Stop agitating for the opinions of few people. We are all Kenyans. We need to develop as a country, as a nation. One man, one shilling, one vote. It will not augur well for many parts of this country. If you understand very well, there have been regions in this country like the one you are agitating for that have had seamless and constant development from the time we achieved independence. And there are regions like the one we are living in and we are in right now, which have been marginalized for almost the first 50 years of independence. People who do not have the wherewithal, they do not have the development they so much deserve. People who have not had the opportunity to see tarmac in their midst. People who are seeing electricity for the first time in only some small sections of their countries and regions. Please start thinking like a statesman. Start thinking like a Kenyan leader. Stop this village mentality, please. And that is my passionate plea to the Deputy President. What we need from you is leadership. What were you doing in Mombasa when the president was addressing the nation from State House? Were you not supposed to be side by side with him? Why are you fighting your own government? Why are you fighting your own people? And again, I hear that you've got political ambitions to become the president of Kenya. How would you become the president of Kenya when you're choosing only a few or some small part of the country? Please grow up, Bwana Rigathi Gachagua. Thank you. Thank you. Adam Asante.
Wapi makofi ya mheshimiwa?
I'd like to speak a few words in English and tell our Deputy President, Honorable Rigathi Gachagua, that he needs to self-reflect. He needs to self-reflect on his utterances and really examine whether his utterances are those that should come from somebody holding the second most powerful office in the land, attacking individual government officials like he did with Noordin Haji, and also becoming a crier, if I can put it that way, for a single community, his own community, believing in things that would only help those who he feels are the people close to him. Bwana Rigathi Gachagua, we are tired of your rhetoric. We are very tired of your rhetoric. It's unbecoming. It's unbecoming of a deputy president. Stop.
Stop attacking government officials. Stop agitating for the opinions of few people. We are all Kenyans. We need to develop as a country, as a nation. One man, one shilling, one vote, it will not augur well for many parts of this country. If you understand very well, there have been regions in this country like the one you are agitating for that have had seamless and constant development from the time we achieved independence. And there are regions like the one we are living in and we are in right now, which have been marginalized for almost the first 50 years of independence. People who do not have the wherewithal, they do not have the development they so much deserve. People who have not had the opportunity to see tarmac in their midst. People who are seeing electricity for the first time in only some small sections of their countries and regions. Please start thinking like a statesman. Start thinking like a Kenyan leader. Stop this village mentality, please. And that is my passionate plea to the Deputy President. What we need from you is leadership. What were you doing in Mombasa when the president was addressing the nation from State House? Were you not supposed to be side by side with him? Why are you fighting your own government? Why are you fighting your own people? And again, I hear that you've got political ambitions to become the president of Kenya. How would you become the president of Kenya when you're choosing only a few or some small part of the country? Please grow up, Bwana Rigathi Gachagua. Thank you. Thank you. Aad u mahadsantihiin.
Na unajua kuna kitu kimoja ambacho huwa wanajua na hata sisi hapa tunajua, sema kuna muda tu tunanyamazia, kwa sababu sasa hata ukiongea sawa, unaweza ukaongea, lakini sasa matokeo, yani suluhisho, yani itapatikana vipi, si ndio? Tunajua vizuri kwamba ufisadi ni adui mkubwa sana wa maendeleo, na sehemu inaweza ikakosa kuendelea tu kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ufisadi. Hakunaga kitu kingine, ndugu yangu. Na tunapozungumzia ufisadi tunazungumzia fedha ambazo zinakwenda kwenye mifuko za watu na sio tu kwamba zinafanya kazi ambazo zinatakikana au zinatakiwa kufanyika. And mtu wa kwanza mimi hapa ambaye naweza nikamlaumu na since day one huwa nalaumu ni president. Unanielewa? President ana power. President ana power sana, ndio maana kuna vitu vingine sometimes anaweza akawa anafanya, unaangalia, unajiuliza, mbona amefanya hivyo? Na maisha inaendelea, watu wanapiga kelele, watu wanafanya maandamano, lakini bado unakuta maisha inaendelea. So mimi naamini kwenye power hiyo ambao wamepewa hawa marais, mbona usiitumie kuhakikisha kabisa wafisadi wanachukuliwa hatua? Ushajua vizuri Wajir kuna mbunge fulani hivi na hivi na alafu hakuna mtu ambaye anaweza kahepa, huwezi kujificha. Yaani leo rais akitaka kujua mbunge wa Wajir anajenga ghorofa sehemu gani, ana pesa ngapi, anafanya nini na yani, ni dakika kidogo sana ashapata details za kutosha. Umenielewa? But again hawezi yeye kufanya chochote kwa sababu these people are supporting him or they are members of the ruling party ambao ni yeye anamiliki kama rais. So inakuwa ni vigumu sana kufuatilia. Yeye ndo president, yeye ndo anataka kuitumia hiyo power kuhakikisha hawa viongozi kila kitu kinakaa vizuri, but haiwezekani hiyo kwa sababu yeye anataka apewe support ili ashinde uchaguzi ambao unakuja. Hivyo hivyo ambavyo amesema Rigathi, hata kama akiwa mwizi, nani atamuuliza na ana support William Samoei Ruto ambaye ana uwezo wa kusimamisha kila kitu ambacho anafanya ni huyo huyo William Samoei Ruto, lakini itakuwaje sasa? Sasa kuna kitu ambacho tunaita public trust. Unajua, citizens expect leaders to enforce the law fairly. And when people see corruption being ignored because of political support, they lose faith in government, even elections and public institutions. Yeah, that's the truth. Hivyo vitu vikiendelea hivyo, wewe niambie, kama viongozi wenyewe wana pesa ambazo zinatakiwa kufanya kazi sehemu zao ambazo wanawakilisha na pesa zinaenda kufanya kazi kwingine, na ni kitu ambacho kinajirudia muda baada ya muda, mwaka baada ya mwaka, uchaguzi baada ya uchaguzi.
Yeye anakuwa hata na anaweza kaamini kweli au kuwa na imani na institutions, lakini pia vile vile na hawa viongozi. Haiwezekani. Inakuwa kitu cha kawaida sana. Wataingia, itakuwa ni kama kawaida. Yani maisha haibadiliki kabisa. Yani hawezi kuuliza, hana hope sana chochote, bora maisha inaendelea. Umenipata eh? Lakini hii ambayo tunaiona kama loyalty ni another way tu ya kuibia mwananchi. Unaweza ukawa loyal kwa Ruto kwa sababu eri mimi na ndo maana nilikataa toka mwanzo hizi utimu nyingi, sijui mtu ni wa UDA, sijui mtu ni wa wapi, utimu too much, utimu ambao tunashuhudia sasa hivi ndio inafanyaga hata corruption inaendelea, kwa sababu wanaotakiwa kutoa adhabu wana support na kwanza wanahitaji support, na ndio maana nasemaga disadvantage ya kutopendwa na watu. Yani wewe ulikuwa rais, lakini sio kutoka kwa watu, na tena sio kwa asilimia kubwa ya watu. Inabidi uwe huwezi kupigia watu kelele. Utawapigiaje kelele wakati wakishikana unaweza ukatolewa? Unaona eh? Yani mwisho wa siku kama viongozi wangekuwa wanashikana na wananchi ingekuwa best kabisa. Ni Ruto, wananchi wanampenda, wanamtambua hivyo jinsi alivyo. Hawezi kuentertain nonsense, hawezi. Niambie anaanzaje? Hivyo haya, kuna watu wanaweza wakawa na roho nzuri sana, wanataka maybe kuingia kwa siasa, wasaidie sehemu, wanaangalia mtaa, wanaona kabisa hapa kama nikishika vizuri naweza nikafanikiwa kuwaletea moja mbili tatu. Niambie hata wanaanzaje kuingia kwa siasa? Ni ngumu. Watu kama hao kwanza hawapewagwi nafasi. Watu kama hao ni ngumu, ni ngumu. Growth, ukuaji wa sehemu ngumu. Na hivyo na hiyo support ndio unakutaga hata president mwenyewe anatumia pesa nyingi, kwa sababu at the end of the day kama wanakusupport lazima uwafurahishe kwa kuwapea pesa, kuhakikisha kabisa kila kitu kinakaa vizuri. So kuna mambo mengi sana, kuna mambo mengi sana, yani sijazungumzia hata rule of law, yani sijazungumzia mazoea. Unajua tena mtu naye akiingia anaona huku pia mimi na mimi nikiingia maorofa lazima zipande. You can imagine ni maisha gani hayo ambayo tuna practice ama tunaishi. It's very sad mtazamaji wangu, and nipe maoni yako maybe hapo chini kwenye sehemu ya comments. Watafanyaje au wanaweza wakafanyaje? Subscribe, make sure una like the video, and mimi nitashukuru sana. Tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.